Kwa mfano tunaamua sasa hapa tunamleta mzungu, tunamleta kwa wimbo gani?
Kama kawaida sina inavuma huko bwana mlete mzungu. Ile ni kitu kikubwa tu. Wao walijua sio wametukomoa, lakini ndo tumepata cha kushangilia, hatuna shida sisi.
Wao wanachukulia kama masihara hivi, kama kubeza au kitu gani?
Unajua wenzetu wale mara nyingi, unajua pale hata ukiangalia klabu yao ya haraka haraka, mara nyingi mtoto anaishi kwenye mafuriko anakuwa na shida sana. Kwa hiyo wenzetu wale wanakaa kwenye mafuriko, kwa hiyo akili zao tunazijua wenyewe. Kwa hiyo wale hawatusumbui kwa kifupi sisi.
Ringo, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda. Kama mnavyoona mmetembelea leo location, mambo yanaendelea, tunaandaa vitu vikubwa. Unajua wengine tulikaa sana kimya na wanasema siku zote ukimwona Kobe ameinama basi jua anatunga sheria.
Na anasema kimya kingi kina mshindo eh?
Kina mshindo, ingawa mshindo msanii, lakini sisi tunazungumzia mshindo kama wa Simba ule. Naam.
Kinapikwa kitu gani hapa?
Sasa hivi tunaandaa vitu vingi na dada zetu akina Shaboko, tunafanya movie kwa pamoja, lakini licha ya movie tunafanya series. Kuna series sasa hivi inatamba sana inaitwa Unyayo. Nimekuja nayo kwenye YouTube, watu walikuwa wanalalamika, kwa hiyo sasa hivi unajua dunia imehamia kwenye kiganja. Kwa hiyo na mimi nimehamia humo kwenye kiganja. Ili twende sawa.
Nazungumza na Ringo Mkweche, miongoni mwa wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana. Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo. Na Ringo hapa ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets kutoka kule Malawi. Watakwenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Ringo, namna ambavyo anatizama huo mchezo.
Huu mchezo kwetu ni wa kawaida sana. Huu wa kawaida. So wanacheza nyumbani. Sisi tulienda ugenini na tumeweza kushinda 2. Kwa hiyo tukija hapa nyumbani tunaenda kupiga kama kwa haraka haraka kama 5 hivi.
Yaani tano.
5 bila wasiwasi.
Nyasa Big Bullets.
Wanyasa tunao Mwananyamala kila siku pale. Wanyasa tunao Mwananyamala kila siku pale. Tushazoea.
Unajua naonaga mtandaoni mtu anasema kwamba huyo mnyasa tu. Hivi mnyasa anakuwa na maana gani?
Mnyasa ni mtu mgeni yani. So neno baya, yani sawa sawa wewe mtu wa Kigoma watu wanakuambia huyo Muha. Wale ni watu wa Malawi. Kwa hiyo sisi tumezoea. Kwa hiyo sisi kuwafunga ni kawaida tu. Sisi kwetu wale tunasema kitonga watoto wa mjini.
Unaamini kwa Mkapa ni nyingi wanapoteana.
Hawatoki kama tumeweza kuwapiga Malawi kwao, tunashindaje kuwapiga hapa? Labda wenye mashaka ni wenzetu. Wamekuja hapa wamepatikana na timu ile timu mbovu kwa kifupi. Ile timu mbovu.
Zalan.
Yaani sawa sawa Tandale waanzishe timu yao inaitwa Magunia Style, ndo kama hiyo unavyoiona.
Mbona kusema kwamba waliwapiga kwa sababu wao walikuwa ni dhaifu kwao?
Na mara nyingi Yanga haiwezi klabu bingwa. Wewe ushangai kuona wamekuja kuipiga timu sijui 5 sijui ngapi, ile timu imekurupuka tu, sio kama timu yenye uwezo. Ila kesho ndo mtaipima Yanga ni timu bora, ikienda kucheza ugenini ipime hapo kesho Yanga.
Wanapokutana watakuwa wako nyumbani sasa.
Yanga hawana shida. Kwangu mimi Yanga nawachukulia ni watu tu kwenye mashindano ya kuogelea wangewekwa. Yanga kuogelea wanajua. Si maji yanajaa pale.
Kwa hiyo kwenye kuogelea wako vizuri.
Yanga wako vizuri.
Nani angetisha zaidi kwenye kuogelea pale?
Kwenye kuogelea Mayele.
Sio kwenye kutetema.
Kutetema wapi? Yule anasikiaga baridi tu, si ndio? Yaani yeye Mayele akishinda anakumbuka kuogelea. Unajua ukiogelea lazima ufanye hivi. Si hatuna shida, si tuko hivi tu siku zote. Unamjua nani wewe?
Pape Ousmane Sakho ananyunyiza.
Basi.
Eti mtani anasema kwamba nyie hamna style ya kushangilia, yaani hainogi.
Si hapa hii.
Wanasema hainogi.
Si hapa na nyingine hivi. Mzungu. Sasa wao wanataka staili gani sasa?
Kwa mzungu unawashangilia hivyo.
Sisi wafungaji wako wengi, sio mtegemee mtu mmoja. Sasa wao wanategemea mtu mmoja tu. Yanga sio watusumbui. Si klabu bingwa ile ya kwetu.
Yaani nyie hamna wasiwasi. Wao wanasema kwamba wanavuka wakishindwa kwenda hatua inayofuata.
Yaani nakuambia hivi, Yanga kama akifika robo finali au akifika, yani akifika robo Yanga akifika. Mimi si niseme nini? Yaani akifika robo finali, Yanga akifika robo finali klabu bingwa, Ringo anatembea bila nguo hapa na Dodoma.
Ringo kakiba maneno.
Nasemaje? Yaani Yanga akifika robo finali, mimi natembea bila nguo mpaka Dodoma. Haki ya Mungu nakwambia.
Lakini kwa nini? Kwani mmewachukuliaje watani hao?
Yanga
Wako kileleni ligi kuu NBC wako wao pale.
wa kawaida tu Yanga. Ndio maana nakwambia wakifika robo finali, Yanga wakifika robo finali natembea hapa au nizidishe? Nizidishe.
Uongeze kilomita.
Naenda mpaka Singida bila nguo.
Sawa bwana, mimi nataka uniambie nini kinakupa ujasiri kwenye chama lako la Simba ambako unasema hivyo?
Simba mimi naiamini. Kwanza lazima uongelee uzoefu. Hata sasa hivi ukija kwenye tasnia ukimwongelea labda msanii lazima utamzungumzia kwenye uzoefu na ukakamavu aliokaa kwenye game, au vipi bwana? Kwa hiyo mimi Simba naiamini kwa sababu tayari na uzoefu katika mashindano ya klabu bingwa.
Yanga hawana uzoefu katika mashindano haya. Ndio maana nakwambia wakifika robo finali mimi natembea na nguo nimezidisha mpaka Singida.
Kwa msimu uliopita Simba Sports Club kupitia Pape Ousmane Sakho walitoa goli bora la kafu kwenye kombe la shirikisho Afrika kwa Pape Ousmane Sakho.
No. No.
Unaona kwa msimu huu?
Sisi kama kawaida lile kwanza ni ukilizungumzia goli lile ni goli bora. Yaani lile ni goli bora. Tangia mwaka alozaliwa Tin White haijawahi kutokea goli kama lile. Umeshaelewa lile ni goli bora. Ukizungumzia goli bora ndo lile goli bora.
Kwa nini Tin White lakini?
Nimepima tu. Yaani lile ni goli bora. Yule si Yanga naye. Yule Yanga.
Wewe una salamu zake.
Yuko kaanza kunenepa juzi, alikuwa anakonda. Tunamwambia ndugu yangu njoo Simba. Mimi mwili nimepata tangia zamani.
Kwa raha za Simba.
Kwa raha za Simba. Hivyo ukikatwa hapo sasa hivi unatoka rangi gani ya damu? Kwa nini usiwe Simba?
Nyekundu.
Kwa nini usiwe Simba?
Wakati huo ukikutana na Yanga anakwambia rangi nyekundu haivutii wala nini, lakini Ringo anakwambia ukikatwa hapo damu inayotoka rangi gani?
No. Hawana lolote. Yaani ukitaka nyumba yako watu waidisi paka rangi ya njano.
Majibu nayo mwenyewe. Kwa nini unakuwa na idisi? Lakini inang'aa ile.
Mbaya tu ile. Mbaya tu, mimi siipendi tu.
Ukipaka nyekundu.
Nyekundu rangi nzuri. Wewe angalia wanawake asilimia kubwa wanapaka rangi nini? Nyekundu.
Lipstick yeye au?
Nyekundu. Yaani vitu vyote vinaenda nyekundu nyekundu tu. Hata wanawake wa Simba wakivaa nguo jezi unaonaga hivi videla vinini vinapendeza tu.
Sawa. Sasa katika huo mchezo wachezaji gani ambao unaona kabisa wanaenda kutupia magoli mengi sana?
Kwanza huyu kocha akaja na formula ambayo na yule mwingine yule alikuwa kidogo analeta matatizo matatizo, lakini sasa hivi tunaye John Bocco pale, yule lazima atupie, kuna huyu Sakho lazima atupie. Yaani mambo yanaenda mulu watu sasa hivi. Yaani sasa hivi mambo yanaenda vizuri tu. Tukitaka tu kummisi mzungu naye akiingia anatupia tu. Sisi hatuna shida.
Mpaka mumisi lakini.
Yanga wanaona donge hawana mzungu.
Sawa, kupitia ile niliona ile Unyayo umezungumzia hapo, ni moja kati ya tamthilia ambayo sasa hivi wengi wanafuatilia na wanaulizia.
Na. Na.
Mimi nakuwa nasoma comment sana.
Na.
Ringo, wewe ndo director ile. Uliwaza kitu gani na kwa nini Asha Boko na Mwene?
Kwanza unajua lazima tuchanganye raza. Alafu mimi dada zangu sijacheza nao muda mrefu. Alafu wote nawaamini sana. Yaani Asha yuko vizuri, Mwene yuko vizuri, yani wana speed sana na naamini ninachokiongea sasa hivi watu waliopitia Unyayo wanajua mimi namaanisha nini. Ni watu ambao mimi nawaheshimu na kipindi cha nyuma nishafanya nao kazi sana. Kwa hiyo ni dada zangu waelewa. Unaona bwana, pia nao wana mchango katika kazi yangu. Unajua mtu akikupa ushauri anakupenda. Kwa hiyo wao mara kwa mara wananipa ushauri tufanye hiki. Umeelewa sijui eh? Wanasema ushirikiano ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Kwa nini sasa hivi mmeamua sasa muangazie na kwenye mpira?
Kwenye mambo ya mpira, mpira mimi napenda. Unajua mimi kabla ya sanaa nilikuwa kwenye mpira. Yaani mimi mpira ndio umeniingiza kwenye sanaa true. Yaani mimi mpira ndio umeniingiza kwenye.
Unacheza wapi?
Nimeanza tu unajua kwenye mpira lazima kwetu kuingia kwenye mpira makaratasi. Kwa hiyo nimeanzia kwenye Chandimu, nikaenda kuchezea timu moja kubwa tu inaitwa Messina Line. Umeona bwana, nikachezea kuna timu moja ndogo ya Ruvu Shooting, nimecheza kote huko. Hadi Mkwasa nakumbuka kipindi hicho alikuja kuangalia timu zetu pale Mlandizi, wale sisi vijana wadogo wadogo, nimecheza sana mpira.
Kwa ndio maana sasa hivi umeamua kutumia kipaji chako cha kuigiza, kuingiza katika swala zima la soka.
Niliacha tu kutokana na kimo kwa sababu mimi nilikuwa nacheza tano kinataka mtu mrefu pale.
Tungepambana.
Nilikuwa napambana hata mpira ukija juu ulikuwa huwezi kuchukua, mimi naruka na wewe, watu wakaloga pale. Wakanihamisha huku, sasa hivi nipo kwenye sanaa nimetulia.
Kwa haraka haraka ukiangalia namba yako pale sasa hivi unamuona nani?
Mimi nasema Simba watu wote wako vizuri, kiukweli wote wako vizuri. Sema tu makocha wanaokuja unajua na kila mmoja anakuja na formula yake. Lakini Simba iko vizuri kwa kifupi.
Lakini boli linatembea kwa Juma Mgunda sasa.
Hamna shida. Hamna shida.
Mnamwaminia kwa sababu sasa hivi ni kocha mkuu wa muda, mnatamani aendelee kubaki asaidiane na Selemani Matola.
Sasa mambo hayo tunawaachia wenyewe uongozi. Lakini sisi tunasema iko vizuri na katusaidia na mpaka sasa hivi tupo nao. Mimi naona kama vipi wakiweka wamwache tu aendelee.
Aendelee, boli tembea, nasema hai mwisho mpaka ifike mwisho.
Wamwache tu aendelee kama iwezekana.
Guardiola mnene. Mwene kasema eti na yeye akivaa nguo kama zile za Guardiola mnene atakuwa ako sawa, hata naye anaweza kawa kocha.
Mwene achana naye atakusumbua.
Ataniharibia malengo.
Yule atakusumbua. Wewe tutaonana kesho. Kesho inshallah tutaonana kesho. Naam.
Na wao unasema kwamba wanapoteana na Zalan.
Na nani?
Zalan wanapoteana Yanga.
Wewe unazungumzia Yanga. Mimi Yanga hawezi kuamini, mimi wachezaji wengi siwajui mpaka unitajie hivi.
Sawa, kwa wale ambao wanasema sasa hivi unajua Dejan Djordjevic sasa hivi kawa gumzo. Ile mlete mzungu kila yani kila mmoja sasa hivi anakuwa anapenda kusikia hicho kitu.
Naam.
Nini unakipenda kutoka kwake?
Mimi niseme kiukweli kabisa yule anajua mpira.
Anajua mpira, hata goli alofunga siku zile unaweza kashangaa hata mbongo mbongo mwingine afungi. Kiukweli tu yule mpira anajua. Sema nahisi bado muoga muoga hivi, lakini akikaa sawa akizoea ligi ya bongo hivi atacheza mpira na utamshangaa. Yuko vizuri kwa kifupi.
Wanasema kwamba ubingwa kama kawaida yao mtani utarudi kwao na maisha mengine yataendelea.
Nani? Yanga.
Yanga ligi kuu ya NBC.
Yaani ubingwa ni wa klabu bingwa? Nishakwambia mpaka Dodoma. Labda wa kibongo bongo huko.
Ligi kuu ya NBC hapa.
Sasa hivi hawachukui. Sasa hivi hawachukui. Yaani Simba sisi safari hii kule tunaweza tukafika mpaka nusu finali klabu bingwa na huku tunachukua. Sisi hatuna shida. Watoto wa mjini wanasema sisi hatuna mbambamba.
Hamna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi. Na
Sawa, nazungumza na Ringo hapa. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kutoka wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Labda unatamani kuona nini sasa kwenye mchezo huu wa marudiano unaokwenda kukutana na Nyasa Big Bullets?
mimi nategemea ushindi, nategemea, unajua kipindi cha katikati hapa Simba ilitukosesha kidogo furaha, lakini naamini kwa michezo yote inayoendelea nategemea ushindi kutoka kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba, usibariki Yanga.
Kwa nini asibariki yako? Kwa nini muombea adui yako njaa?
Hawajui.
Tani lakini.
Hawajui. Yaani kiukweli hawajui.
Sema hii ligi Mayele itaendelea kuwatetemesha mpaka basi.
Hamna bwana.
Atatetema, wenyewe mnatetemeka.
Hamna. Mayele wa kawaida tu. Ukitaka kumjua mzuri Mayele kesho. Kesho sio ameenda ugenini ndio utamjua Mayele mzuri au sio mzuri.
Na mko vizuri, beki wenu ameitwa timu ya taifa Henock Inonga Baka, timu ya taifa kule Kongo. Basi watu wakanasema amempendelea tu, wangeitwa kina Mayele, wakina nani huko, yani Kibangala.
Sasa Mayele yeye beki. Mayele yeye beki.
Yule si ni beki tu, lakini huko yule Mayele si mshambuliaji. Kwa hiyo wote si wangeitwa kulingana na nafasi zao.
Wanaona donge au kama vipi tuwape mzungu basi wasiongee.
Sawa Ringo, zungumza na mashabiki wa Ringo, lakini pia kitu ambacho unatamani kuzungumza na wana Simba wenzako.
Okay, mimi wana Simba nawapenda sana. Kesho wategemee ushindi uhakika. Yaani kesho uhakika. Lakini pia mashabiki zangu napenda kuwaambia sasa hivi tayari nishafungua YouTube na inafanya kazi mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kuna series kali sana inaitwa Unyayo. Kwa hiyo waingie pale channel yangu ya YouTube, unaandika tu pale Ringo Mwarabu, unaenda kuona moja kwa moja. Pia usisahau neno la Kiingereza, usisahau kusubscribe.
Unawachaje sasa mashabiki zako?
Sisi uhakika. Unaambiwa siku zote hata uwe mfupi vipi hauwezi ukajificha kwenye majani ya maboga. Hata barabara ina matuta lakini huwezi kupanda viazi. Hata mchele ukiwa na chenga vipi hauwezi kumzidi sako. Nawapenda sana.
Hajakuzoea hivyo Ringo. Una vitu.
Jamani, Simba ele senye.
Sawa, shukrani sana. Ilikuwa ni Ringo, mwigizaji wa filamu za vichekesho lakini pia shabiki wa Simba Sports Club. Tumezungumza naye vitu vingi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets kutoka kule Malawi, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili hii. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.